Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Heri ya Pasaka. Amen, amen. Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kibali siku ya leo kumwadhimisha yeye siku hii ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Tunapokwenda kusikia neno la Mungu, naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2, tutasoma mstari wa 13 hadi wa 15. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 15. Kama tumefika, tutasoma. Na ninyi mliokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka, na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, mtakatifu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya kunipa kibali kusimama mbele ya watumishi wako. Baba, ukanipake mafuta, unitumie kama chombo chako kuwapa kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya siku ya leo. Uwape roho ya usikivu, wapokee kutoka kwako Jehova, ukatuhudumie kwa pamoja kupitia Roho yako Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru, amen. Siku ya leo ujumbe wetu unasema nguvu ya kifo na kufufuka kwa Yesu. Nguvu, tunakwenda kuongelea uwezo ambao tumeupata au nguvu inayotokana na kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo ni mpango wa Mungu tangu anguko la mwanadamu. Mwanadamu alipoanguka akaasi, akatenda dhambi, Mungu aliandaa kusudi, Mungu aliandaa mpango. Lakini tangu hapo tukumbuke kwamba tulitengwa mbali na Mungu, tukawa tena sisi sio marafiki wa Mungu, tukaanza kutembea katika hukumu, tukaanza kuishi katika hukumu, na adhabu ya milele ilikuwa inatungoja. Sasa basi tunamuona katika vifungu katika Wakolosai sura hii ambayo tumeisoma, tunaona Mtume Paulo akiwakumbusha Wakristo kuambia ya kwamba ukombozi tulioupata tumeupata kwa Yesu Kristo. Zamani za kale tulikuwa tumekufa katika dhambi, tulikuwa hatuna uhai, tulikuwa hatustahili, tulitengwa mbali na Mungu. Kwa hiyo tulikuwa katika hali ya dhambi. Lakini sasa tumefufuliwa, tumewekwa hai kwa njia ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Alipokufa msalabani alizibeba dhambi zetu, alipozikwa akazikwa nazo, alipofufuka na sisi pia tumefufuliwa tukiwa hai pamoja naye. Kupitia vifungu hivi nataka tujifunze mambo makubwa matatu yanayotokana na nguvu ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Yako mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza, lakini kwa siku ya leo tunapoadhimisha, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kwa muda huu mfupi tujifunze mambo machache. Jambo la kwanza ambalo nataka tujifunze ni kwamba kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo kumetuweka huru na hukumu ya dhambi. Tumewekwa huru na ile hukumu ya dhambi.
Kumbuka hapo mwanzo tulikuwa chini ya utumwa wa dhambi, kama ambavyo amesema tangu anguko. Ukisoma katika Warumi sura ile ya 3 na mstari ule wa 23, Warumi sura ya 3 na mstari wa 23 anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Umeona, sisi wote kwa sababu ya lile anguko, kwa sababu ya dhambi ya Adamu, sisi wote tumepungukiwa. Anasema kwamba sisi wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, tukaondokewa na utukufu wa Mungu kabisa. Hatukustahili tena ule utukufu uliokuwepo mwanzo, yale mahusiano ya karibu yalipokuwepo na Mungu hayakuwepo tena, ile hali ya utakatifu iliondolewa na dhambi. Sisi sote tukawa mbali na Mungu, tukapotelea mbali na Mungu, tukaanza kuishi katika maisha ya dhambi. Ndipo tunaona sasa katika ile Wakolosai sura ile ya 2, tuone mstari ule wa 13 na wa 14, jinsi ambavyo Yesu Kristo amekuja kubadilisha maisha yetu, amekuja kubadilisha utu wetu. Anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa dhambi kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Haleluya! Kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo msalabani tumesamehewa makosa yote. Haijalishi ulikuwa muovu kiasi gani, haijalishi ni dhambi ngapi ulizitenda, haijalishi ukubwa wa dhambi tulizokuwa tumezitenda, kifo cha Yesu msalabani kinafuta zote. Bwana Yesu asifiwe. Hazikufuta wakati huo, inafuta hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Alipokufa msalabani, dhambi zote zikaondolewa, makosa yote yakaondolewa. Ile hukumu, anasema ile hukumu ambayo tulikuwa tunatembea nayo. Unajua kuna ile lebo watu wanaita, wanakulebo, wanakupa jina kwamba yule ni mwenye dhambi, yule ni mwenye dhambi, yule ni mwenye dhambi. Sasa tangu Yesu alipokufa akatusamehe dhambi zetu, tukahesabiwa haki, sisi si wenye dhambi tena. Ametusamehe dhambi, dhambi zetu zote zimefutwa, ametufanya kuwa watakatifu. Na ndiyo maana alipokufa akafufuka, akafufuka na sisi, na sisi sasa tuko hai, hatuko wafu tena katika dhambi zetu, tunaishi hai pamoja na Kristo. Haleluya! Sisi tumepona. Akatusamehe dhambi zetu, akatufanya kuwa hai. Lakini anasema mstari ule wa 14 sehemu ya kwanza, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa ina uadui kwetu. Sikiliza, kulikuwa kuna hati, kulikuwa kuna hukumu, kulikuwa kuna shtaka ambalo lilikuwa linasimama katikati yetu na Mungu, ambalo lilikuwa linatutenga sisi na Mungu. Anasema sasa, anasema akiisha kuifuta ile hati, lile shtaka limefutwa, lile shtaka limeondolewa. Na shetani alikuwa analipeleka hilo hilo kila wakati, hawa ni wenye dhambi. Lilikuwa limeweka kiwigu katikati yetu na Mungu. Lakini sasa tunasema kifo cha Yesu msalabani kimefuta lile shitaka ambalo lilikuwa linatufanya sisi tuwe adui za Mungu. Sisi sio adui za Mungu. Mwambie jirani yako, mimi sio adui wa Mungu tena. Mimi ni rafiki wa Mungu. Sisi ni marafiki wa Mungu. Kwa sababu lile shitaka, ile hukumu iliyokuwa katikati yetu imefutwa, nasi tumewekwa huru. Haleluya! Tumewekwa huru, tuko huru kwa sababu ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Anasema akaigongomelea msalabani. Lile shitaka lililokuwepo, lililoweka uadui, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Kwa hiyo pale msalabani yote yalifanya nini?
Yalikwisha. Ndio maana huwa tunaimba pale msalabani, yote yamekwisha. Ni kwa sababu Yesu Kristo alijitoa. Sisi tulikuwa tunashtakiwa, tulikuwa tuna hukumu, tulikuwa tunatembea na hukumu, lakini Yesu Kristo akaondoa ile hukumu. Ukisoma katika Yohana 19 mstari ule wa 30 anasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimia roho yake. Imekwisha. Pale msalabani alibeba dhambi zetu pale msalabani. Kama Yesu Kristo alibeba dhambi zetu pale msalabani, huna sababu ya kuendelea kutembea na dhambi zako, huna sababu ya kuendelea kuishi katika dhambi. Unatakiwa kuzikabidhi kwa Yesu msalabani, ili Yesu Kristo kupitia kifo chake, sadaka yake msalabani, akusamehe. Wako watu wengi wanajua kila siku, kila mwaka tunasherehekea kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, lakini hawajawahi kumpa Yesu maisha yao, hawajawahi kupeleka dhambi zao msalabani, wala hawajawahi kujisalimisha kwa Yesu Kristo. Hauna sababu ya kuendelea kuishi katika dhambi wakati Yesu Kristo amejitoa afe kwa ajili yetu ili wewe upate kusamehewa dhambi zako. Ukisoma Warumi sura ile ya 6 na mstari ule wa 10 tena, Warumi sura ya 6 mstari wa 10 anasema, maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Umeona, Yesu Kristo amekufa mara moja kwa ajili ya dhambi zetu. Na ukisoma historia katika Agano la Kale kwamba watu walipokuwa wakisamehewa dhambi haikuwa kazi rahisi. Yesu Kristo ametufanyia wepesi, maana zamani katika Agano la Kale walikuwa wanasamehewa dhambi kwa kufanya kitu cha ziada, walihitaji kufanya kitu cha ziada, na zaidi ya yote walitegemea rehema za kuhani mkuu. Kwanza ulitakiwa utoe sadaka ya wanyama. Lazima kila mtu aliyetaka kusamehewa dhambi achinje mnyama, apeleke damu kwa kuhani, na kuhani mkuu alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka. Yule kuhani ndo anaingia patakatifu pa patakatifu kwenda kupeleka sadaka zetu na kutuombea ili Mungu apate kutusamehe. Lakini kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, alipokufa mara moja dhambi zikasamehewa, na hakuna kitu cha ziada ambacho natakiwa kufanya isipokuwa ni kulikiri jina la Yesu Kristo, kumtaja Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, dhambi zangu zinaondoka. Huwa najaribu kuimagine katika kipindi hiki, maisha ni magumu, watu tunaishi katika umaskini uliopindukia. Tungekuwa bado tunayo sheria ile kwamba ili usamehewe dhambi ni lazima upeleke sadaka ya wanyama. Maana tuseme tu ule ukweli, kwa maisha ya kawaida, wangapi hapa mnakuja hata sadaka ile tu sadaka shilingi 2,000, shilingi 1,000, wakati mwingine si hatuna. Sasa tungeambiwa kwamba yani ili usamehewe dhambi lazima uje na sadaka hapa, wengine tungeenda jehanamu. Si kwa sababu tungependa kwenda jehanamu, lakini wakati mwingine hatuna. Kuna mazingira unafika mahali, imefika Jumapili hauna kitu, hauna kazi, umelala na njaa. Lakini ashukuriwe Bwana wa majeshi kwa kumtoa Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu, akafa mara moja, dhambi zetu zikafutwa. Sihitaji kutoa kitu chochote. Lakini kumbuka, hazifutwi automatically. Si mnaelewa eh? Sio automatic, yani tu eti unatenda dhambi alafu Yesu amefuta. Kazi yako wewe ni kutubu mbele za Bwana, kumkubali Yesu, kubali nguvu zake, ukubali uweza wake, ukubali mamlaka yake, useme Yesu Kristo, ninatambua ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, leo ninakuja katika msalaba wako, ninatubu dhambi zangu, nawe unasamehewa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo nataka nikutie moyo, hauhitaji kuendelea kuishi maisha ya dhambi tena. Na unapoishi maisha ya dhambi, Biblia inasema ni kwamba unamrudisha Yesu msalabani. Wako Wakristo wengi ambao wameokolewa, wanamjua Yesu Kristo, lakini wanacheza na wokovu. Leo wameokoka, kesho wamerudi dhambini. Unaporudi dhambini, unamkumbusha Yesu mateso aliyoyafanya msalabani. Tuishi maisha matakatifu. Tufurahie wokovu ambao Yesu ameuleta kwa ajili yetu. Na tunashukuru kwamba kifo cha Yesu msalabani kimetuletea wokovu, kimetupa msamaha wa dhambi, na ule ufufuo ndio unathibitisha nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo ya kusamehe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Angekufa tu kwamba amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hata mitume, ukisoma katika historia ya kanisa, kuna mitume wengi, kuna Wakristo wengi walikufa. Hata Petro mwenyewe alitundikwa msalabani. Wangekufa, alafu angekufa alafu asifufuke, hata sisi wenyewe tusingekuwa na ujasiri tulio nao kwamba tumeokolewa na tumesamehewa dhambi zetu. Lakini ilibidi afufuke ili kutuonyesha sisi uweza wake na nguvu zake. Na hicho ndicho kinachofanya tofauti. Na ndiyo maana walikuwa wanajitahidi wale waliomuua, maana alisema nitalivunja hekalu na baada ya siku 3 nitafufuka. Alisema wataniua, nitapelekwa kwa mikono ya wenye dhambi na hao wenye dhambi wataniua, lakini baada ya siku 3 nitafufuka ili kudhihirisha uweza wangu. Kwa hiyo walijitahidi sana asiweze kufufuka. Akili za binadamu. Sema mawazo ya mwanadamu hayafanani na mawazo ya Mungu. Wakasema tunamuua, lakini tutakachofanya tuweke jiwe kubwa ili asije akatoka. Wakaweka lile jiwe kubwa mlangoni. Wakasema lakini hapana, unajua ana wafuasi wengi, ana marafiki wengi, wanaweza wakaja wakalitoa lile jiwe afu wakamuiba wakatudanganya eti amefufuka. Nani ana uwezo wa kumfufua? Wakaweka na walinzi. Biblia inatuambia kwamba wakaweka walinzi, walinzi wakiwa pale, lakini kuonyesha kwamba Yesu Kristo ana mamlaka, ana nguvu, hata hawakuona. Anasema malaika wa mbinguni alishuka na kulitoa lile jiwe akaliondoa, na Yesu Kristo mwana wa Mungu akaacha yale masanda, akatoka akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatuonyesha mamlaka yake ili tumwamini. Kwa hiyo tunaposherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo, Yesu aliyetusamehe dhambi, Yesu aliyekufa kwa ajili yetu, hatusherekei habari ya Yesu wa historia. Ni Yesu aliyekufa akafufuka na anaishi. Wakashangaa Yesu ameondoka. Wanalinda, wanalinda, walishtuliwa tu. Wale wanawake wanakuja kumtafuta, wanaangalia. Malaika anawaambia, mnamtafuta nani? Hayupo, amefufuka, kaenda zake, maana kazi amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Amemaliza. Kwa hiyo tuna ujasiri wa kuamini katika nguvu ya Yesu Kristo. Tuna ujasiri wa kuamini katika uweza wake kwamba yeye ni tofauti na Musa, yeye ni tofauti na Eliya, yeye ni tofauti na manabii hao wengine ambao tunawasoma katika historia walifanya mambo makubwa. Yeye ni zaidi ya hapo. Yeye ni Mungu aliye na mamlaka, aliye na nguvu, yani kifo na uzima vyote viko katika mikono yake. Kwa hiyo tutembee kwa ujasiri, tuamini katika yeye, tuamini katika uweza wake. Hatuna hofu. Nikisema nimesamehewa dhambi, ninamaanisha kwa sababu ninamjua aliyenisamehe, ninamjua anayeishi ndani yangu. Nikisema mimi niko hai, ninajua kwa sababu niko hai ndani ya Yesu Kristo na Kristo yu hai ndani yangu. Somo la pili, kifo na kufufuka kwa Yesu kimetupatanisha na Mungu. Kifo na kufufuka kwake Yesu Kristo kimefanya upatanisho kati yetu sisi na Mungu. Kwa hiyo hatukuishiwa tu kusamehewa dhambi, lakini ameleta upatanisho. Ukisoma katika Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 23 na 24, anaongelea uadui uliokuwepo kati ya mwanadamu na Mungu. Anasema, kwa hiyo anaongelea baada ya kuwa Adamu ametenda dhambi. Anasema kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu. Sikiliza, soma kwa makini. Akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Tunajifunza nini hapa? Kwamba baada ya mwanadamu kutenda dhambi, alipokosea Mungu, Mungu alikasirika sana. Kumbuka kabla ya hapo kulikuwa na ushirika mzuri kati ya mwanadamu na Mungu. Mwanadamu alikuwa amewekwa katika bustani ya Edeni na Mungu alikuwa na ushirika nao. Tunaambiwa ya kwamba Mungu alikuwa akiwatembelea, akiongea nao kama mtu anavyoongea na rafiki yake, akisema nao, akiwapa maelekezo. Walikuwa wana ushirika wa karibu. Lakini tunaambiwa kwamba tangu Adamu alipotenda dhambi, tunaambiwa kwamba Mungu akamfukuza katika uwepo wake. Kwa sababu bustani ile ndio ilikuwa ni uwepo wa Mungu unaonekana mahali pale. Akamfukuza katika uwepo wake, akamwambia sitaki kukuona tena mbele zangu, ondoka. Na haikuishia hapo, kuonyesha ghadhabu ya Mungu, alipomfukuza akaleta malaika aje kuilinda bustani, na akaweka upanga, anasema katikati ya njia ya kuelekea kwenye ile bustani. Tunaona Mungu akiweka upanga mkali uliokuwa ukigeuka hivi kiasi kwamba hakuna mwanadamu tena angesogea katika uwepo wa Mungu pale kwenye bustani. Bwana asifiwe. Huo ndio uadui uliokuwepo. Kwa hiyo akawa amemuondoa mahali pale. Sasa ukisoma katika Warumi tunaona jinsi ambavyo Yesu Kristo amekuja kurejesha ule uhusiano wetu. Warumi sura ya 5 mstari ule wa 9 hadi wa 11. Anasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tumehesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya Yesu Kristo tumepokea nini? Upatanisho. Kwamba dhambi ilipokuwepo ilitutenga na Mungu, lakini kwa njia ya mauti ya Yesu Kristo na ufufuko wake tumepatanishwa na Mungu. Sisi sio maadui wa Mungu tena. Yesu Kristo amefanyika sadaka ya upatanisho. Tunamshukuru Mungu, na ndiyo maana tunaadhimisha kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kwa sababu kazi aliyoifanya ni kubwa sana, kutupatanisha sisi na Mungu. Akaacha kiti chake cha enzi, akashuka duniani, akavaa mwili wa kuharibika ili azibebe dhambi zetu katika mwili huo, na kisha akagongomelewa msumari, akavikwa taji ya miiba, akaaibishwa, akadhihakiwa, lakini alikuwa anataka kufanya kazi ya kutupatanisha sisi na Mungu. Akaaibishwa sana, akatundikwa msalabani. Tena tu sio msalabani pembeni, akapelekwa katika mlima wa Goligota, Ambapo hata kila mmoja anaweza kuona jinsi anavyosulubiwa, tena akadhihakiwa. Wanamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu si ujiokoe, kama wewe ni mwana wa Mungu si ujirudishe uzima wewe. Lakini yeye akastahimili. Hakuwa anastahimili kwa sababu yake, alikuwa anastahimili kwa sababu yako wewe na mimi, ili afanye upatanisho. Anasema si hivyo tu, hebu rudisha mstari wa 10. Anasema kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. Anasema zaidi sana, mstari wa 11, shuka sasa mstari wa 11. Anasema kwa hiyo si hivyo tu tumepatanishwa, lakini anasema ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunayo furaha katika Mungu. Furaha yetu katika Mungu haitokani na yale tunayoweza kuyatenda, inatokana na Yesu Kristo na kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Wakorinto wa pili pia sura ile ya 5 na mstari wa 17 hadi 21, anaongelea jinsi ambavyo sisi hatukufanya kazi ya ziada. Nilikuwa najaribu kutafakari ni mara ngapi sisi, kwa mfano, mtu amekukosea, yeye ndio amekuwa sababu ya kukukaza wewe, sababu ya kukuudhi wewe, amekughadhibisha wewe, alafu wewe badala yeye aje kuomba msamaha, badala yeye aje kutafuta upatanisho, wewe ndio uanze kumtafuta kutengeneza upatanisho. Si kitu cha kawaida. Mara nyingi sisi huwa tunaweka uadui. Hajaja kuniomba msamaha, hajaja kunitafuta, tangu aliponikosea hajanitafuta. Lakini tujifunze kwa Yesu Kristo, tujifunze kwa Mungu wetu. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kumbe unapomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, yale ya kale yote yamepita. Yaani Mungu anasamehe, anafuta kila kitu, anaanza moja na wewe. Mpigie Bwana makofi. Ukirudi kwa Yesu, ukaingia ndani ya Yesu Kristo, ukampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, haijalishi ulikuwa unaishi maisha gani, haijalishi ulikuwa umepotelea mbali kiasi gani, yote yanafuta, yanapita, unaanza maisha mapya na Kristo. Mstari wa 18, lakini vyote hivyo pia vyatokana na Mungu. Umeona? Kwa nini tunaanza maisha mapya? Vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa kupitia Kristo. Naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Sikiliza. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Yaani Mungu mwenyewe ndani ya Kristo, kwa sababu Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja. Ndani ya Kristo yeye mwenyewe akachukua hatua ya kuupatanisha ulimwengu kwa ajili yake, aurudishe kwake, arudishe mahusiano ya watu wa ulimwengu kwake. Anasema yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asituhesabie makosa. Ni zawadi ya namna gani? Ni upendo wa namna gani? Kwamba tumemkosea Mungu, lakini Mungu mwenyewe anashuka duniani, anaanza kututafuta, aturudishe, aseme hakika sitaki kuwahesabia yale makosa yote mlionikosea, nataka niwasamehe ili muendelee kuwa rafiki zangu, muendelee kuwa karibu na mimi. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Yesu Kristo aliyekuja kutupatanisha sisi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali fulani Yesu anasema, siwaiti tena watumwa, bali mmekuwa rafiki zangu. Sisi ni rafiki wa Mungu kwa sababu ya damu yake iliyomwagika msalabani, kwa sababu ya kazi Ifanya msalabani, mimi na wewe tumefanyika rafiki wa Mungu. Na kama haujafanyika rafiki wa Mungu, na kushauri mchana wa leo, na kutia moyo mchana wa leo, fanyika rafiki wa Mungu. Mkubali Yesu Kristo, mpokee, umkaribishe katika maisha yako. Na kama ulikuwa unafanya uadui kila wakati, unamkosea, sasa useme sitaki kumkosea tena, kwa sababu kazi aliyoifanya ni kubwa ya kunikomboa mimi. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 3 na mstari ule wa kwanza, tunamuona Yohana akiwaambia Wakristo, akiwatia moyo Wakristo, anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Tazama ni pendo la namna gani ambalo Baba ametupa, ni pendo la namna gani ambalo Yesu Kristo ametupa, kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu. Hatukuitwa wana wa Mungu, hatukustahili kuwa wana wa Mungu, hatukustahili kuwa watoto wa Mungu, hatukustahili kuwa marafiki wa Mungu, lakini kupitia kifo cha Yesu Kristo msalabani, wewe na mimi tumekuwa watoto wa Mungu. Na hili ni pendo la namna gani? Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Haleluya! Mtu asinitishe, mtu asikubabaishe, mtu asikudhihaki. Ukiona nakuonea, hata kama nakuonea uko kazini, mwambie wewe hamjui baba yangu. Kama wewe unanitesa, kama wewe unaninyanyasa, kama wewe unanifanyia mabaya, baba yangu ananipenda. Na unajua kama baba anamjali mtoto wake kwa vyovyote, akiona huzuni yoyote ndani ya mtoto atakuja kukusaidia, maana yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni pendo la namna gani kwamba sisi tumeitwa watoto wa Mungu, na tunajua ya kwamba mtoto anapendwa na baba, mtoto anajaliwa. Unajua kazi ya baba, si ndio? Kazi ya baba, anamjali mtoto, anajishughulisha na mambo ya mtoto, anafuatilia mambo ya mtoto kila wakati. Baba akili yake iko kwa mtoto. Sasa ndivyo tulivyo. Una hofu gani? Una shida gani? Maana Mungu amefanyika baba yako, uko salama kabisa. Amen. Na somo la tatu linasema kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo kumetupatia ushindi. Kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo kimetupatia sisi ushindi dhidi ya kila nguvu, dhidi ya kila mamlaka, dhidi ya kila falme za adui yetu. Hii tunaipata katika Wakolosai sura ya 2 na mstari ule wa 15. Anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Nilisoma hiyo na nikasoma tafsiri ile ya Kiingereza, nikapenda sana ya Kiingereza. Wale mnaelewa Kiingereza, anasema and having disarmed the power and authorities, he made a public spectacle of them, triumphing over them by the cross. Yani anasema kwamba amekwisha kuzivua, yani yeye kwa sababu ya kifo chake pale msalabani, kifo na kufufuka kwake msalabani, alishinda kila mamlaka, alishinda kila nguvu, alishinda kila uweza, akavikamata vyote, akatupa ushindi, akaviweka pale msalabani. Mamlaka ya adui yote yamewekwa pale msalabani, akayagongomelea msalabani. Halafu Yesu akafanyika mshindi wa washindi. Kabla ya Yesu Kristo tulikuwa chini ya utumwa wa dhambi, tulikuwa chini ya mamlaka ya shetani. Shetani ndo alikuwa na mamlaka na sisi, akitupelekesha, akitutumikisha, akituletea kila aina ya makandamizo. Lakini sasa tunasema, Yesu anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Alipopigwa pale msalabani, alipopanda pale msalabani, alafu akafa, alipofufuka, alifufuka na ushindi dhidi ya magonjwa, dhidi ya dhambi, dhidi ya mashambulizi, dhidi ya shetani, magonjwa na kila mamlaka ambayo ilikuwa inaonekana tishio. Yesu Kristo ameshinda. Tena amevishinda hadharani. Anasema amevishinda hadharani. Ndio maana hakufia chumbani, ndio maana hakufia gerezani, hakuwekwa gerezani, maana walikuwa wanafungwa. Lakini akasema hapana, asurubiwe. Wapi? Msalabani, tena mlimani, mlima wa Goligota. Kwa hiyo shetani akashindwa hadharani. Shetani ameshindwa hadharani. Kama ulikuwa unaogopa, kama ulikuwa unaishi maisha ya hofu, iambie hofu, mwambie shetani, Yesu Kristo alinishindia pale msalabani Goligota, na kudhihirisha kwamba alishinda, na kudhihirisha kwamba alikuwa na mamlaka, na kudhihirisha kwamba yeye ana mamlaka dhidi ya kitu. Anasema alipokufa, pazia la hekalu lilipasuka. Hivi ulishawahi kutafakari? Unajua saa zingine tunapita kwenye Biblia kama vile tunavyopita kwenye magazeti. Yuko mlimani Goligota, halafu amekufa. Wamempa hayo waliompa, akainama akasema imekwisha. Unajua sisi ukisema umekwisha, I'm finished, you are finished kweli kweli. Lakini aliposema imekwisha, kumbe ndio ushindi unaanza. Akasema imekwisha. Anamaliza kusema imekwisha, wanashangaa hekaluni kule, pazia la hekalu linapasuka lilokuwa limetenganisha patakatifu pa patakatifu na patakatifu pa kawaida, na huku pa mapokezi, pazia likapasuka kutenganisha patakatifu pa patakatifu, kwamba sasa tuna mamlaka ya kumwendea Mungu bila kupitia kwa mtu yeyote. Sihitaji kuhani tena kunipeleka katika madhabahu ya Bwana. Simuhitaji nabii tena kunipeleka kwa Bwana. Simuhitaji mtume tena kunipeleka kwa Bwana. Bwana Yesu Kristo alipokufa msalabani akanikabidhi mamlaka, akasema utakwenda kwa Bwana wewe mwenyewe, kaseme naye, maana ni baba yako. Watoto wangu hata mimi huwa sina mamlaka ya kwenda kwa baba yao. Wanaenda kwa baba yao wakati wanaotaka. Wanasema na baba yao saa yoyote. Wakati mwingine mimi nakutaga wamefanya, jana nimerudi nyumbani nakuta mtoto wangu yule mdogo ana lisali kubwa amevaa hapa, kubwa liko hivi, anapendaga masaa makubwa. Huwa ukiweka saa anaivaa, akiweka saa alivyoenda dukani, kumbe kamwambia babake nataka saa ya Pasaka sijui. Mimi nimefika nyumbani nashangaa yuko na saa. Namuuliza, hii saa umepata wapi? My daddy. Aliposema tu my daddy, nikasema wow, thank God for your daddy. Kwa hiyo sasa pazia la hekalu likapasuka, tukapewa uhuru wa kwenda kwa Baba. I can go confidently, my daddy. Baba yangu, nina shida na atakutimizia shida yako. Una shida gani? Unataka nini? Mwambie Baba, maana pazia la hekalu limepasuka. Biblia imetuambia ombeaneni nyinyi kwa nyinyi. Haina maana kwamba hatuwahitaji makuhani, haina maana kwamba hatuwahitaji mitume, hatuwahitaji wachungaji. Lakini nataka kusema kwamba sisi pia tumepewa mamlaka ya kumwendea Mungu. Kwa hiyo wale wanaotaka upeleke hela zako ndio wakupeleke kwa Mungu, waambie mimi Bwana hela sina, na hata kama ninazo, kama unataka hela mimi nitaenda mimi mwenyewe. Kwa nini wanakutaka uwape hela ili wakupeleke kwa Mungu? Na kwa nini utoe hela ili umfikie Mungu wakati barabara iko wazi, pazia limepasuka na Yesu Kristo amelipasua? Kwambie kama unataka kuniombea niombee, ila kama unataka hela mimi sikupi hela, nitaenda mwenyewe.
Amen. Kwa hiyo tunaona kuonyesha kwamba Yesu Kristo ana mamlaka, pazia likapasuka. Lakini si hivyo tu, alitaka kuonyesha mamlaka aliyo nayo na nguvu na uwezo alivyo navyo. Alipokufa tunaambiwa kulikuwa na giza dunia nzima. Anataka kuonyesha uwezo wake dunia nzima, giza likatanda. Na si hivyo tu, kulikuwa na tetemeko lisilokuwa la kawaida, tetemeko yani linalotisha. Tunaambiwa miili yote iliyokuwa makaburini ilifanya nini? Miili ikafunguka makaburi, yani tetemeko la kufungua makaburi. Kwa nini hayo yote yalitokea? Yesu alitaka kudhihirisha kwamba kifo chake ni tofauti na kifo cha watu wengine. Kifo chake ni tofauti hata na kifo cha Musa aliyekwenda kufa mlimani. Alikuwa mtu mkubwa sana, mpaka leo tunamsoma habari zake. Aliwaongoza wana wa Israeli, lakini hakuwa na mamlaka kama ya Yesu. Alikufa mlimani kule na Mungu akamzika huko huko. Sio kama Eliya aliyefanya miujiza ya ajabu. Kwa hiyo Yesu Kristo alifanya miujiza wakati wa kifo chake ili sisi tutambue kwamba kifo cha Yesu ni cha tofauti, sio kifo cha kawaida. Alikuwa anatuonyesha mamlaka yake. Sasa anasema yeye ana mamlaka, amekuja kuondoa haya mamlaka mengine yote. Anasema akiisha kuzivua enzi, yani yale mamlaka yanayoonekana, yaliyokuwa yanaonekana tishio, akayavua zile nguvu, akayavua yale mamlaka. Nilitafuta tafsiri za Kiswahili nikakosa. Naomba nisome nilipopata tafsiri ya Kiingereza. Kwa Kiingereza anasema hivi, mstari ule wa 15, and having disarmed the power and authorities, he made a public spectacle of them, triumphing over them by the cross. Disarmed. Nikawa natafuta lile neno to disarm. To be armed ni kuwa na nguvu, si ndio? Yaani kuwa na nguvu na silaha, nguvu ya kisilaha, nguvu za kijeshi. Unasikia kwa mfano, kunapokuwa kuna vita, tunaambia yule amiri jeshi anaamurisha jeshi kuvaa silaha zake ili liende vitani. Linaenda likiwa kamili kamili, wamejaza marisasi, sijui makombora, sijui manini. Sasa yeye anasema hivi, hayo majeshi ambayo yanaweza yakawepo popote pale yakiwa na nguvu, yeye Yesu Kristo anayafanya yasiwe yale, zile silaha zake zisiwe na nguvu. Nilikuwa natafakari vita ya Majimaji. Yesu Kristo anawafanya maadui zetu, akafanya maadui zake, akawaachia silaha, lakini silaha kama zile za wale waliokuwa wanafanya vita vya Majimaji. Bunduki unalo, ukifyatua risasi maji yanamwagika. Maji yataua nani? Adui atakuja na vitisho, lakini nguvu yake imeshindwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu Kristo amekuja na nguvu na uweza, akamnyang'anya shetani, akamnyang'anya adui, mamlaka yote anayo yeye. Funguo za kuzimu anazo yeye, funguo za shetani anazo yeye. Hapo mwanzo shetani alikuwa anatutesa, anatutisha. Sasa shetani sio tishio, sio tishio tena. Na kazi ya shetani ni kutuletea magonjwa, hofu, changamoto za kila aina. Changamoto zote unaweza kukutana nazo zinaletwa na shetani. Yesu Kristo ana mamlaka, maana shetani amevuliwa nguvu. Akija na vitisho vyake, nikiliitia jina la Yesu, kila kitu kinanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa Kwa ajili ya kifo cha Yesu Kristo. Na hata kifo, Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, tunaambiwa kwamba alishinda kifo, maana alikufa. Wakati anakufa, adui zake walishangilia, adui zake walisherekea, lakini baada ya siku tatu wakashangaa na dunda. Anasema Yesu Kristo ni ufufuo na uzima. Yesu Kristo ni ufufuo na uzima. Na kama Yesu Kristo ni ufufuo na uzima, unaogopa nini? Mtume Paulo akawaambia Wakorinto katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 na mstari wa 55, anasema, ku wapi e mauti kushinda kwako? Ku wapi e mauti kushinda kwako? U wapi e mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ku wapi kushinda kwako e mauti? Ashukuriwe Yesu Kristo atupae kufanya nini? Kushinda. Kwa hiyo Yesu Kristo ameshinda hata mauti. Kama wewe ulikuwa una hofu ya kifo, leo nataka nikutangazie kwamba ujue kwamba Ijumaa tulihubiriwa tukaambiwa kufa kwa mwili huu ni kuhama kutoka katika ulimwengu ambao sio mzuri sana kwenda kulimwengu ulio bora, tena ulimwengu wa milele. Ni kutoka katika maisha haya yaliyojawa na shida na kwenda katika maisha ya furaha milele na milele na Bwana. Kwa hiyo kifo hakitutishi, kwa sababu nikifa hatanifufua, nitaenda kuishi na Bwana milele. Sasa kuna watu wanatishia watu kufa, nitakuua mimi, ili kwamba aache imani. Sikiliza, kama mtu anakutishia akuue eti kwa sababu ya imani yako, mwambie kama Paulo alivyosema, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Tunaishi kwa sababu ya Kristo. Tunaishi ili tufanye mapenzi ya Mungu. Tunaishi ili tutimize yale ambayo Yesu Kristo anayataka au yale ambayo Mungu ametuumbia. Lakini kufa ni faida kwetu kwa sababu tunaenda kuishi na Mungu milele. Kwa nini una hofu ya kufa? Mtu akikutisha kidogo, yeye wanataka kuniua, nimeona tu niache imani nikatafute mganga wa kienyeji. Sasa mganga mwenyewe ukienda mwaka wa kwanza anakupa cha, wa pili unakuta alishakufa. Waganga wanakufa. Oh, mimi naenda sijui wapi huko, unaenda, wote wanakufa na sisi wote tutakufa. Hata usipotishwa na kifo, eh? Yaani hata kusipokuwa na vitisho vya kukatisha maisha yako, baada ya miaka 80, 90, 100, yani hata kama upate mingi 200, mwisho wa siku utafanya nini? Sasa bado utatishika tu. Tumshukuru Mungu ambaye ametupa uzima wa milele, kwamba baada ya kifo cha mwili huu tutaishi katika uzima wa milele pamoja na Bwana wetu. Kwa hiyo kifo hakitutishi. Ninapokwenda kumaliza, nataka niwatie moyo. Kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwa sadaka ya Yesu msalabani, kwamba hatukustahili, lakini Yesu Kristo akatupenda, akatujali, akafa kwa ajili yetu. Mshukuru Mungu. Lakini umshukuru Mungu kwamba ametupatanisha. Sisi ni marafiki wa Mungu. Tunaweza tukamwendea Mungu, anaweza kutusaidia. Una mahitaji yoyote, una shida yoyote, utambue ya kwamba Mungu ni rafiki yetu. Tena anatuita katika kitabu cha Isaya, anasema njooni tusemezane. Mwambie shida yako, mwambie haja ya moyo wako, mwambie chochote. Na kama unaishi katika vitisho, ujue Yesu ametushindia. Lakini pia yamkini umekuwa unauchezea wokovu wako au hujaupokea wokovu kabisa. Leo tunaposherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo, iwe ni sehemu ya wewe kuyakabidhi maisha yako kwa Bwana.